Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, mada yetu ya siku. Mimi ni Faraja Sendegea na nilikudokeza mapema leo tutaangazia mikutano mikubwa ambayo imefanyika, ukiwemo mkutano wa G20, nchi tajiri 20 duniani, ambao umefanyika huko Argentina, ukiwakutanisha viongozi wa nchi hizo 20 tajiri duniani. Tujaribu kuangazia mkutano huo na athari zake kiuchumi katika dunia na Tanzania tukiwa sehemu ya dunia hii, lakini pia kumbuka tumekuwa na mkutano wa kuwa nchi za Afrika Mashariki. Hapa studio tunaye Dr. Bravious Kahyoza, karibu sana.
Asante sana Faraja.
Abbas Mwalimu, karibu sana. Habari za weekend jamani?
Njema kabisa.
Tuko sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, tuanze G20, sio? Hivi tunaposema G20, Dr. Bravious, kwa mtazamaji wetu na nchi wa kawaida aelewe nini
Ndio. Ndio. Asante sana, ni swali zuri. Kuna mambo mawili matatu ya kujifunza. La kwanza ni historia yenyewe ya G20. G20 ni muunganiko wa nchi 19 ukijumlisha Umoja wa Ulaya. Kwa Umoja wa Ulaya inachukuliwa kama block, kama nchi.
kama nchi moja?
Ingawaje ndani mle kuna nchi zinatoka bara la Ulaya.
Maanake sasa ukiamua kuhesabu nchi moja moja ni zaidi ya G20, sio?
Hapana. Bado zitakuwa ni zile zile kwa sababu sio nchi zote ambazo ziko kwenye Umoja wa Ulaya ziko kwenye G20. Nchi kama Uholanzi haiko, nchi na kama ni nchi kubwa.
Sawa. Haipo.
Kwa hiyo ni nchi 19 kujumlisha EU.
Na Umoja wa Ulaya.
Hizi ni nchi, ni umoja ambao hasa kimsingi umeanza kufanya kazi kama tunavyoiona hivi leo toka mwaka 99. Kwa hiyo ni muunganiko wa nchi zilizoendelea zaidi kiviwanda na nchi ambazo tunasema za uchumi ibushi, the emerging markets. Kwa hiyo ziliungana pamoja kuwa na kitu hicho cha nchi tajiri zaidi duniani. Lengo kubwa hasa ilikuwa ni baada ya ule mgogoro wa kifedha uliotokea barani Asia mwaka 97, na unakumbuka uliathiri sana vibaya na hasa nchi kama Indonesia, na ilikuwa na ripple effect, msambao hasi wa athari zile duniani. Kwa hiyo wakati ule ilivyoanza ilikuwa ni wakuu wa benki, yani magavana na mawaziri wa fedha. Mwaka 2008 ilikuwa scaled up kuwa ni summit ya wakuu wa nchi, kwa sababu tatizo lile lile ambalo liliundwa au ulianzishwa umoja huu kulishughulikia lilijitokeza kwa hali mbaya zaidi mwaka 2007, 2008. Kwa hiyo ikaja kwa sura ya hawa viongozi wa juu. Na kimsingi kwa hiyo lengo lake kubwa, ukiacha malengo mengine kubwa hivi sasa kwa jinsi ilivyokaa, ni kushughulika na mfumo wa kifedha duniani ili usiweze kutetereka na kurudisha dunia katika nyakati ngumu sana kama zilivyokuwa na hasa wa hivi karibuni mwaka 2008. Kwa hiyo hii ndio G20. La pili ambalo nadhani kubwa sana kwenye eneo hili ni muhimu kwamba tunaposema G20, kwa maana hilo G ni maana ni kubwa, ni muhimu kujua hasa vitu vikubwa vitatu ambavyo vinaifanya iwe G kweli. Watu wote duniani kwa asilimia 65 wanaishi katika nchi zile. Kwa kila ukichukua watu 10 duniani, watu 6 mpaka 7 wanaishi katika mataifa hayo. Kwa ni watu wengi zaidi. Sehemu ya pili ni kwamba biashara yote duniani inayofanyika asilimia 85 inafanyika katika nchi hizo. Kwa hiyo kila biashara 100 inayo 10 inayofanyika, biashara 8 inatoka katika nchi hizo.
Ziloko kule.
Ni muhimu kufahamu pia kwamba yenyewe inachangia zaidi ya asilimia 82 au kwa takwimu zote tukaziangalia 79 mpaka 82 ya uchumi wa dunia. Kwa kuna biashara ni sehemu moja, lakini uchumi unapozungumza pato ghafi. Kwa hiyo ni asilimia 79 mpaka 82. Maana yake ni kwamba uchumi wa dunia uko kule. Kwa ukiziondosha hizi nchi zote, uchumi wa dunia unabaki asilimia 12 hivi mpaka 15.
Wameondosha uchumi wa dunia.
Na la mwisho ni kwamba kwa sababu ya changamoto kubwa zilizopo duniani na hasa kwenye swala la mazingira, wao ndo wachafuzi wa dunia kwa asilimia 79. Kwa hiyo hewa, yani ile carbon dioxide, hiyo kitu tunachozungumza kuhusu uharibifu, wao ndo wanaongoza.
Hewa ukaa.
Kwa kama unataka kulitatua, bila shaka unataka lazima ushughulike na watu hao.
Na G20. Haya, wana nguvu ya kiuchumi lakini ndio waharibifu wa dunia yenyewe.
Ndio wanasema the debt rich, yani matajiri wachafu.
The dead rich. Haya, mkutano umekwisha huko Argentina. Abbas Mwalimu, kitu gani kwako kimekuwa kivutio katika mkutano huu?
Ndio.
Najua ulikuwa na mambo mengi.
Kama mambo mawili au matatu. Kwanza kukutana kwa rais wa Marekani Donald Trump na Xi Jinping.
Katika chakula, lakini pia kukutana kwa rais wa Urusi na mwanamfalme MBS, lakini pia namna Ufaransa na Uingereza walivyojaribu kuonesha hisia zao kama jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo haya ni maeneo matatu. Kukutana kwa Rais Donald Trump na Rais Xi Jinping wa China kuna maana gani? Kumekuwa kuna vita ya biashara baina ya Mashariki kwa maana ya China na Magharibi kwa maana ya Marekani. Na hii msuguano huu kwa maana ya vita ya biashara ungeweza kuathiri hata biashara nyingi duniani kama alivyosema dokta hapa. Kwa sababu hizi nchi ukiacha Marekani kwamba ndio nchi inaongoza kwa ukua na uchumi mkubwa duniani, ya pili ni China. Kwa unaweza ukaona vita yao inaweza kuathiri kiasi gani. Kwa hiyo na walikubaliana kwamba tufahamu kwamba Marekani ilishaongeza tunasema tozo hizi kwa zaidi ya dola bilioni 250 na ilikuwa inaelekea kuongeza kwenye maeneo ya aluminium na chuma sasa zinazotoka China, lakini kupitia mkutano ule kipindi kile cha chakula walikubaliana kwamba sasa tunasitisha na kuangalia namna mpya ya kuendeleza mahusiano.
Kodi, tozo. Ya bidhaa zinazotoka China kwenda Marekani.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa ile hofu ya vita ya kibiashara inaondoka. Lakini eneo la pili kama nilivyosema, kukutana kwa rais wa Urusi na mwanamfalme. Mwanamfalme alienda pale kama mtu ambaye dunia inamtazama hivi sasa kutokana na tukio la kuuawa kwa Jamal Khashoggi katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia pale Istanbul. Kwa hiyo kukutana kwake kunajaribu kuonesha kwamba Urusi inatamani kurejesha yale mahusiano ya miaka 1930 mpaka 38 waliokuwa nao kipindi hicho. Kwa hiyo ni katika namna tunaangalia hii, tunaangalia uhusiano wa Urusi na Saudi Arabia katika tunasema geopolitics, siasa za kikanda hizi. Kwa maana Urusi inajaribu kutafuta namna ya kupeleka sasa ushawishi wake kama ilivyokuwa miaka hiyo. Hatufahamu kwamba Urusi ina mahusiano mazuri na Irani, kwa hiyo inawezekana katika kujaribu kutumia huu mgogoro baina ya Marekani na Saudi Arabia, inawezekana wao sasa wakawa ni nafasi nzuri ya kuhakikisha wanarudisha mahusiano yao waliokuwa na kipindi hicho baina ya wao na Saudi Arabia. Kwa wakiweza kuwa na mahusiano, maana yake sasa siasa za kikanda katika eneo lile zitaweza kumuathiri Marekani kwa kiasi kikubwa. Na tufahamu kwamba hivi sasa bunge la Senate inataka kukaa kupitia kuangalia namna gani wanaweza sasa wakaacha kuisaidia Saudi Arabia katika kushiriki katika vita katika nchi ya Yemen. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kunaweza ukawa kuna athari kiasi gani. Kwa hiyo Putin anajaribu kuitumia hii kama karata ama turufu ya kuhakikisha anarejesha mahusiano. Eneo la tatu kama nilivyosema, Uingereza na Ufaransa pia wanajaribu kuonesha licha ya kwamba wanataka kuonesha kwamba kunatakiwa kuwepo na usawa duniani, lakini wajaribu kuonesha ushawishi wao pia. Ingawa Uingereza inajitoa katika Umoja wa Ulaya, lakini Ufaransa inajaribu kuonesha kwamba ni nchi muhimili na ili iaminiwe katika hatua za kuelekea katika jumuiya ya Ulaya, kwa sababu tufahamu hivi sasa wanakaribia wanatamani kuwa na jeshi, kwa maana majeshi ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo wanajaribu pia kuonesha ushawishi wao na kutaka kuonesha kwamba namna gani huyu mwanamfalme akishughulikiwa ina maana kunaweza kuonyesha usawa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanatoa tafsiri ya siasa za kidunia, mataifa haya yanavyojaribu kujiweka katika nafasi ya kuwa na turufu nzuri ya kuweza kufikia mafanikio yao ama kufikia maslahi yao kwa ujumla.
Nakushukuru. Si tuchukue lipi hili la mahusiano ya China, maanake tangu China imeanza kuja kasi sana kiuchumi, imewaogopesha baadhi ya mataifa ikiwemo Marekani. Mkutano wa Trump na rais wa China Dr. Braafes umeutizama katika jicho lipi la kiuchumi?
Kama ilivyo kawaida, mara nyingi mkutano huu umekuwa hauna meno sana katika maamuzi yanayoshughulikiwa, na makubaliano yao yamekuwa sio yanayowafunga kuweza kutekeleza, ila pale tu ambapo maslahi ya kiuchumi huwa yanajaribu kuwatafuna wote, wanakuja pamoja. Kuna mambo mawili kwenye makubaliano haya. La kwanza ni kwamba Trump mwenyewe na wenzake wameondoka wakisema kwamba kwa sababu kwenye kipindi cha kujiangalia ndani ya siku 90, anasema kwamba mambo yasipokuwa kama tulivyokubaliana, basi tutaendelea kuweka zile tariffs kwenye bidhaa zilizokuwa zimebakia za dola bilioni 267. Na ikumbukwe kwamba ukijaribu kuangalia uwiano wa kibiashara kati ya Marekani na Uchina, utagundua kwamba wanachukua sehemu kubwa sana ya biashara hii, na hasa Marekani yenyewe inauza bidhaa za thamani ya dola bilioni 130, wakati Uchina inauza bilioni 506. Kwa kuna genuine concern ya Marekani kwamba gap ni kubwa sana. Kumbuka wameshaweka tariffs za mwanzoni, waliweka za dola bilioni 53, mara ya pili kama alivyosema za dola Bilioni 200 mpaka bilioni 250. Kwa walikuwa wanasubiria baada ya ile tarehe 24, na unakumbuka kwa mjadala mkubwa kwamba mwezi Januari wangeweza kuviweka vile. Kwa wamesitisha hiyo kwa muda. Upande wa pili ni kwamba tayari China alikuwa naye alisha retaliate, alishajibu mapigo dola bilioni 53 mara ya kwanza, dola bilioni 60 mara ya pili. Kwa hii inawaachia mwanya kidogo wa kupumua na wa kuona mambo yatakavyokuwa. Na kwenye kauli iliyotolewa na Marekani kutoka idara ya biashara inasema kwamba bidhaa nyingi kuhusu masuala ya kilimo na vitu vya aina hiyo zitanunuliwa na Uchina, hawajasema ni za kiwango gani. Lakini najaribu kupata mashaka kwa tabia ambazo Trump amezionyesha na hasa kinachotokea hivi sasa duniani ambacho tutakisema katika pointi ya pili. Kwa hilo ni la kwanza. La pili ni ndani ya Marekani kwenyewe. Wamarekani wengi hasa wale wanaoamini kwamba shughuli za kibiashara na kati ya Marekani na nchi zingine zinapaswa hasa kutotikiswa sana na aina ya siasa zinazoendeshwa, wanakubaliana na hoja hizi. Na kwa kuongezeka kwa demokrasi hivi sasa katika bunge, bila shaka kutakuwepo na nguvu kubwa ya kutaka mambo yaende mbele. Lakini hili swala linahusiana na makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani, Canada na Mexico. Kilichokuwa kinaitwa NAFTA, Trump akakiondosha. Kumbuka kwamba yamefanyika makubaliano hiyo jana. Wademokrats wengi wanasema ni mchafu kuliko hata ule wa NAFTA aliyoukataa. Wakati huo huo anataka kutafuta leverage kati ya Uchina na Marekani. Kwa hiyo kutakuwepo na mjadala mzito, na nadhani swala la China na Marekani linaweza kuathiriwa zaidi na swala la, na hata ukimwangalia Trudeau, waziri mkuu wa Canada, na Trump wakati wanazungumza, ni kama unaona ile facial expression kwamba hawako at par. Kuna hawakubaliani,
Kama hawakubaliani hivi
Kuna hofu ndani yao.
kuna hofu ndani yao. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa na mahusiano ya moja kwa moja, hasa ukiangalia ile sababu global trade supply, yani mnyororo wa kibiashara unavyokwenda. Sasa la tatu ambalo ni kubwa ni jinsi mambo haya ambavyo yamekuwa yakienda, kwa sababu ukiangalia sasa hivi G20 ni kielelezo cha mgawanyiko uliopo wa mfumo wa kiuchumi wa dunia. Wakati historia inatuonyesha kwamba mfumo wa multilateralism, globalization, mfumo wa kuendesha mambo kiulimwengu, utandawazi tukiuita vile, ulikuwa ukipigiwa chapuo na mataifa makubwa. Karne ya 19 utajua Uingereza alikuwa anapiga chapuo mfumo huu kwa manufaa yake. Sasa hivi ni kinyume, taifa kubwa linaloongoza kiuchumi Marekani anakataa globalization, wakati mataifa mengine yanayofuata yanaunga mkono. Utaona katika G20 upande mmoja ni Marekani ambaye washirika wake wanatafutwa kwa tochi. Ni watu gani wanaweza kutumia njia hiyo kujustify hiyo? Na hiyo inapaswa kutufungua macho kwamba hoja za Trump kuhusu biashara duniani, kuhusu uchumi wa kidunia ni za hovyo kuliko kawaida, na hasa pale anapo, na hii ni hatari kwa sababu tunapaswa kujifunza kuyaweka kwenye mataifa yetu. Tukijaribu kutumia hoja za utaifa na hasa hoja za aina hiyo ambazo zinajaribu kutumiwa, lakini hoja ambazo zinaondoa mambo makubwa matatu, zinaondoa competitiveness yenu ya ushindani wenu, kwa sababu uungano wa kimataifa, kwa sababu hakuna jinsi mnayoshindana pale mnapo jiprotect, you don't compete.
katika uwanda wa kimataifa bila kuhusiana na wengine,
Hata darasani kama hakuna mtihani unaokufanya uexpose na wengine, hakuna sehemu unayoshindana. La pili ni technology transfer. Hakuna jinsi unavyoweza kutransfer teknolojia kati ya taifa moja na taifa jingine, kwa maana ya kujenga kwa mfano uchumi wa kiviwanda, kama una embrace, na inaweza ikawa na faida kwa nchi kama Marekani kidogo, kwa sababu tayari wana edge, lakini kwa vinchi vidogo vidogo na maskini ni hatari kubwa sana.
wamesogea mbele.
Jambo la tatu ambalo ni kubwa ni kwamba biashara na uchumi wa kidunia unategemea sana mahusiano makubwa sana ya kisiasa, alichokieleza hizi geopolitics. Pale ambapo mna destabilize, na tumeona katika historia ya mwanadamu, pale ambapo mna destabilize mahusiano haya kwa sababu ya hoja za aina hiyo. Na kumbuka watu wanapaswa kujiuliza maswali, na hawa wanadiplomasia wanapaswa kutueleza vizuri zaidi kwamba hoja kwa mfano hizi za protectionism zilikuwapo sana miaka ya 30, miaka ya 40, na zileta madhaifu makubwa sana kwa mataifa mengi. Sio mtu wa kwanza Trump kujaribu kitu anachojaribu kufanya, na kimeleta athari kubwa. Kwa nadhani kwenye mataifa ambayo ni madogo kama ya kwetu, utaona hapa tulitoka mwezi Machi mwaka jana, mwaka huu Kigali tukasema kwamba tufungue uwanda wa biashara mwezi Aprili, biashara Afrika.
Mwezi Aprili.
Hiyo ni kuembrace shughuli huru za kibiashara iweze kujenga uchumi ambao Ni imara kwa sababu ndiyo njia pekee ya kunufaisha. Katika kufanya hivyo haimaanishi kwamba usiwe na mechanism za kujilinda.
Nilikuwa nakuja huko kwamba protectionism haina maana kabisa, huo utaifa hauna maana kabisa, au tunaufanya katika level ipi ili kusudi well tuende katika level ya kimataifa, lakini maslahi yetu yawepo.
Ndio. Kwa kweli una maana, lakini maana yake inakosa pale ambapo tunajaribu kuswaga kila kitu kwa hoja hiyo.
Aha.
Kwa mfano, na dunia imekuwa nyepesi zaidi kwenye uchumi, wanasema kwamba, nasema ndio uhalisia, una uwezo wa kuempower, sawa, uchumi wako kwa kuwezesha zaidi shughuli za kiubunifu, innovation, ili kupunguza mwanya mkubwa sana wa kushindana kwenye tariffs. Hii itakufanya biashara zako ziwe imara zaidi, zikuwe kwa kasi kubwa sana. Unaweza ukafanya investment kubwa, kwa mfano, katika kuhakikisha kwamba unaweka mazingira huru ya kuogelea zaidi kwa biashara ya ndani, ukaformalize biashara ndogo ndogo, ukahakikisha kwamba zinaweza kufikiwa na mbinu mbalimbali za kibiashara, kwa mfano teknolojia ya masuala ya fedha, mifumo ya kibenki na ya kifedha ikawa rafiki kabisa. Policies za kiuchumi kwa mfano zinavyohusu kodi, na umemsikia Mheshimiwa Rais sio zaidi ya masaa 48 iliyopita akiwaambia moja kwa moja watu kama TRA katika hizi ndizo njia.
TRA.
Unapozungumza protectionism katika lugha ya kisasa ya kiuchumi, ndicho unachokimaanisha hicho. Hauzungumzi kuwa na migogoro na mataifa mengine. Trump kwa kufanya vile anavyofanya kwa Uchina, kwa mfano kwa miezi 5 au 6 iliyopita, ameumia sana Marekani kuliko alivyoumia sana Uchina. Angalia wakulima kwa mfano wa soya beans nchini Marekani na yanayowakuta. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kwenye hili, hasa kwenye nchi changa kama za kwetu, kutofuata hii bandwagon. Ni vizuri tukalinda.
Bandwagon.
Kujielemeza kwa wanaogombana.
Ndio, ni vizuri tukalinda uchumi wetu, lakini tukafahamu pia kwamba ulinzi ambao unajifunga tu kwa sababu ya kujifunga una athari kubwa kuliko faida.
Nakushukuru Dokta. Na kwa sababu umezungumza kauli ya Mheshimiwa Rais aliyosema kule Arusha kuhusiana na TRA, kilikuwa kilio cha muda mrefu. Pengine tutapenda kuisikia tena story kutoka Arusha ili tukumbushe zaidi, na wewe utatusaidia kidogo tafsiri yake katika jicho la kiuchumi. Abbas, wewe ni mfuasi wa protectionism, sio?
Nataka nimwambie kitu.
Ni nationalist.
Nationalist.
Sisi ni wataifa. Swala kubwa kwenye hii dhana ya protectionism si kama ambavyo ni kweli inawezekana kama ulivyosema ikawa ni kete ya kisiasa ya rais wa Ukraine na labda akitumiwa na mataifa magharibi kuhakikisha kwamba yeye anatengeneza ushawishi wa kuweza kurudi kwenye kiti chake, kwa maana ya lugha ya kisaikolojia tunasema appealing to sympathy. Unajaribu kutafuta huruma ya kisiasa. Inawezekana ikawa ni sababu kwamba Urusi waingie kwenye mgogoro na wao wawekewe vikwazo, wao aweze kurudi kwenye madaraka, lakini pia Marekani anufaike kupitia gesi. Inawezekana. Lakini dhana ya protectionism sasa hivi nafikiri tuiangalie kwa mawanda mapana, sivyo hivi tunavyoweza kusema tu kwenye eneo la forodha. Kwa mfano nikichukulia hizi baadhi ya mekanizmu mbalimbali ambazo zinatumika labda kuweza kuthibitisha ubora wa kitu, wa bidhaa. Kwa mfano ukichukulia kuna baadhi ya nchi unakuta kuna mamlaka za aina 4 au 5 ambazo bidhaa moja hiyo inapaswa ipitie. Unaweza kukuta hii bidhaa ili iweze kuweza sasa kutumika katika nchi hiyo imepitia kwenye mamlaka 4 au 5 tofauti ambazo kila moja ina uwezo wake na maamuzi yake, na maamuzi yake yana athari katika hiyo bidhaa. Kwa unaweza kukuta hii bidhaa imeenda hapo katika hiyo taasisi. Kwa mfano labda tuchukulie katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, inaingia kwenye nchi moja, inatakiwa ipite hapo ithibitishwe. Inaweza ikakaa siku 2 au siku 3. Lakini inatoka tena inaweza ikakaa siku 2 au siku 3. Kwa hiyo unaweza kukuta ile biashara yenyewe ikawa inafanyika kwa yani haiendi kwa kasi. Hii inaweza ikawa ni aina nyingine ya protectionism.
Yaani unataka kuzungumzia kuna urasimu.
Urasimu ni aina fulani ya protectionism, lakini tufahamu hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo wakati anazungumza alizungumzia mfano TBS kuthibitisha pale bidhaa. Kuna wakati inabidi wazitoe kule walete Dar es Salaam. Ile kwa dhana ya kiuchumi inaweza ikawa ni aina pia kwa maana ya changamoto ambazo zinaweza zikafanya biashara ndani ya jumuiya zisiende vizuri. Kwa hiyo katika muktadha wa siasa za kimataifa pia inaweza ikawa ni nani kwa nchi nyingine, kama kwa mfano Kuna kipindi fulani nakumbuka ilikuwa ni Urusi kama sikosei, walikuwa wanahitaji viazi, lakini wakasema sisi tunahitaji viazi vilikuwa vina diameter, sikumbuki ilikuwa ni ngapi. Ile ni aina fulani ya protectionism, maana kwamba tunahitaji viazi, tuna shida ya viazi, lakini viazi vyako unavyolima viwe na ukubwa huu, tunatoa masharti.
Ndio, yani tunataka lakini tunatoa masharti
Hizi zote ni aina za protectionism ambazo zinaweza zikawa sio nzuri kwa sababu kutokana na nchi zetu, labda kwa mfano nchi za Afrika, labda kutokana na teknolojia kutokuwa, hatuna teknolojia ya kisasa ya kuweza kuzalisha vyakula vyenye ubora huo, unaweza ukakuta hatufikii malengo.
ambayo ni nzuri kwako, sio?
Nikupe mfano mzuri mwingine. Afrika, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara hizi karibia 48 zimesaini ule mkataba wa AGOA, African Growth Opportunity Act. Ni nchi gani Afrika imenufaika zaidi katika ule mkataba ukiacha labda Kenya kidogo, hasa kwenye masuala ya bidhaa hizi kama pareto na nini? Kwa unaweza ukaona kwamba kumbe inaweza ikawa sio hii protectionism ambayo anaifanya Donald Trump peke yake ya kuongeza tozo, inaweza zikawa hizi mechanism nyingine zikawa ni aina pia ya kuzuia biashara kufanyika. Kwa hiyo tusitazame protectionism katika eneo analofanya nationalist Donald Trump, bali tuangalie pia maeneo mengine. Ndio maana hata WTO wenyewe wanajaribu kuangalia baadhi ya vipengele ambavyo vinaweza vikaathiri biashara. Kwa hiyo nafikiri ni mjadala mpana sana kuliko tunavyoangalia katika eneo la tozo.
Kidogo hapo.
Sawa sawa.
Nimemsikiliza vizuri sana Abbas.
Basi
Lakini kwa heshima kubwa Abbas, nadhani kuna misconception kubwa sana unafanya.
Ndio.
La kwanza, aina hiyo ya biashara, aina hiyo ya kiuchumi, labda tunalinganisha na hiyo tunayosema ni voodoo economics. Ni uchumi wa thinking fulani ya karne nyingi huko zilizopita.
Ndio.
Katika dunia ya leo, muda ni fakta muhimu sana ya kufanya biashara na kufanya gharama za biashara.
ya kutafsiri gharama za biashara.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kama hauna teknolojia kwa mfano ya kuweza kufasten hizo shughuli, unapaswa kuangalia mbadala ni upi. Kwa kama hauna huo mbadala, hii haiwezi kuwa protectionism, inakuwa ni protectionism in its own killing of the state. Na kumbuka kwamba hii swala la urasimu wa aina hiyo umekuwa ukigharimu kila baada ya muda hapa nchini Tanzania. Kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi unasikia watu wanaposti vitu kuhusu hali ya kibiashara barani Afrika na duniani, wakisema hizi nchi zetu hii imekuwa ya ngapi, imekuwa ngapi. Moja ya changamoto kubwa ni hiyo thinking kwamba eti kwa kulinda unaweza ukawa na bureaucracies nyingi zaidi katika shughuli za kufanya biashara. Hii ni hatari kubwa. La pili, uchumi wa dunia hivi sasa sehemu kubwa sana unaendeshwa na service industry, uchumi wa huduma.
Ndio kweli.
Uchumi wa huduma kwa vyote vile hauhitaji bureaucracy. Na hata hapa barani Afrika 50% ya GDP zetu hivi sasa kuliko watu wanavyofikiri unaendeshwa na swala la huduma. Ukiwa na mlolongo wa aina hiyo, hiyo inaweza ikawa ni hatari zaidi. La pili kubwa, umezungumza kuhusu AGOA. Hii ni kosa kubwa ambalo tunaendelea kulifanya kila wakati, kwamba tunapokuwa na mashirikiano na mataifa makubwa, basi wanaonufaika ni mataifa makubwa na sisi hatunufaiki. Swala kubwa ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba kama ungeamua leo kwa mfano ukapin FDI zote kwenye AGOA, sawa, kutoka kwenye mataifa tunayoshirikiana nayo, ni kitu gani kingetokea katika chumi hizi? Sasa hapa simaanishi kwamba ukubaliane na ile dhana ya miaka ya nyuma kwamba take what you get until you get what you want. That's not what I mean.
Lakini dokta, labda na mimi niseme tukumbuke hivi juzi tu huyu rais, nafikiri ni makamu wa rais wa Benki ya Dunia ambaye alikuja hapa mfano Tanzania. Baadaye alipokuwa kwenye panel yao ile alitoa ripoti kwamba Tanzania inafanya vibaya kwenye ripoti ile ya Ease of Doing Business ya Benki ya Dunia. Unadhani licha ya kwamba sisi tunaweza tukapin katika AGOA kwamba tunaweza kunufaika vipi na uwekezaji kutoka nje kwa maana foreign direct investment, ikiwa vigezo vyetu vile katika takwimu za ufanyikaji wa biashara
Na
Very good.
haviko upande wetu,
hatujafanya vizuri.
That's very good.
maana yake ni kwamba hatuwezi kunufaika.
That's very good.
Na ndicho hicho ambacho nakiangalia katika nchi nyingi za Afrika kwamba ziko katika eneo baya sana.
No, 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 no. No, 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 no. Hilo ni kosa, Abbas, hilo ni kosa la Afrika yenyewe. Data tuangalie hapa. Una njia mbili za kiuchumi. Njia ya kwanza, unakuwa na modo ya kiuchumi ambayo inaongeza productivity, inatengeneza ajira na inaongeza income. Ya pili ni modo ambayo inaongeza productivity katika eneo ambalo inapunguza ajira na inapunguza vipato in a way. Chumi za Afrika zinapaswa kuwekeza wapi?
Yani productivity, ajira na income, si ndio?
Leo watu na vipato, sio? Sio uchumi wetu unavyo operate, sivyo uchumi zetu zinavyo operate. Hivi sasa una kampeni kubwa sana barani Afrika, kwa mfano infrastructure gap. Ni kitu kizuri sana. To what extent ku bridge infrastructure gap inaongeza productivity kwa mtu aliyeko na Liendele? Leo ukichukua kwa mfano sekta ya kilimo, sekta ya kilimo peke yake Tunasema kati ya sasa au wao mnaosema mnao wakatalia wanaonesha wao wenyewe kwamba kati ya sasa na mwaka 2030 itakuwa ni industry ya 1 trillion USD, yani trilioni 1 dola za Kimarekani. Hizi dola trilioni 1 za Kimarekani leo ukianza kujaribu kuangalia miundombinu ambapo tunawekeza zaidi barani Afrika itakuwa na manufaa gani kwa kuongeza productivity ya mkulima wa kawaida? What does that mean? Maana ni kwamba wewe hauna cha kuuza Marekani. Kwa sababu au ukiuza utauza vitu ambavyo ni raw kama ni madini kwa mfano ukiamua kuchukua hivyo. Lakini hakuna kitu substantial ambacho unaweza ukakiuza kama finished product ambacho kinaweza kuletea matokeo makubwa.
Ambacho unajivunia kwamba this is my product, sio?
Na ngoja kabisa. Na ngoja nikwambie kwamba uchumi wa sasa hivi kwa mfano ukiangalia katika maji, nishati na chakula, ni kwamba Afrika ina nafasi kubwa sana ya kuchukua sehemu kubwa sana ya fedha katika mnyororo wa thamani duniani kwenye sekta ya kilimo. We're not doing that. Wana subsidize kwa mfano sekta ya kuku, nchi kama Ujerumani, nchi kama Brazil, nchi kama hizo. Matokeo yake bidhaa zile zina influx sehemu kubwa sana ya soko barani Afrika. Matokeo yake ni kwamba wakulima wa kawaida wa kwetu ambao tumewaacha kama kuku wa kienyeji hawawezi kuzalisha.
Wanashindwa.
Ukitoka pale utasema hapana, hawa watu hatuna uwezo wa kushindana kibiashara, hatuwezi kufanya shughuli zozote, hatuwezi kuuzia wale. Hii it's a wrong approach na it's high time katika thinking yetu ya kiuchumi kwanza kufikiria ni kweli tunataka kufanya investment, ni kweli tunataka kuendesha mataifa yetu, lakini tupime mambo makubwa mawili. Je, ni sahihi kuendelea kufikiria ukuaji wa uchumi wetu kwa kuangalia GDP, ambayo GDP yenyewe ina mapungufu lukuki katika kupima ukuaji wa uchumi? Sisi tumepeleka vichwa vyetu pale katika njia hiyo. Manake utainvest zaidi kwenye barabara, utainvest zaidi.
Manake kinyume cha GDP, kama tunataka kupima uchumi ambapo wakati wote wachumi tumekosa tafsiri ya moja kwa moja. Hivi tunaposema GDP imeongezeka, tafsiri yangu yake aina nyingine ya kupima uchumi ni ipi?
Aina nyingine kwa mfano ni hiyo, nikwambia hiyo modo. Kwanza uchukue hiyo modo yenyewe. Je, hii modo inaweza kuongeza productivity, inaweza kwenda kuongeza ajira, inaweza kuongeza vipato.
Ya kwamba uzalishaji umeongezeka ambao walau kila mtu anauona kwamba umeongezeka, ajira na vipato.
Ndio. Anaona la sehemu ya pili, ajira, vipato. Ukitumia njia hii, maanake unakwepa njia ya kwanza. Njia ya kwanza ambayo ile inakwambia kwamba utainvest kwenye hiyo ili uweze uchumi wako kuendelea kukua, wekeza zaidi katika mitaji ambayo tayari ina exist.
Kwa hiyo kama nakuelewa,
Maanake ni kuendesha uchumi wa kibepari ukiwa na kofia ya uchumi wa wananchi, kwa sababu mitaji iliyoko inanufaika zaidi na uwekezaji mkubwa sana wa kimiundombinu ya kisasa kuliko watu ambao ni maskini. Sasa hiyo inaweza ikakuonyesha uchumi unakuwa na itaendelea na inaweza ikakua mpaka 12%.
Ndipo wakati fulani ulisema kwamba pamoja na hayo yote kwamba mamlaka ya masuala ya takwimu Tanzania iwe inakuja na ripoti ya ajira kila mwezi,
Ndio. Ndio, ningependa kuona kila mwezi kwa mfano, baadaye wanapoambia kwamba inflation imepungua kiwango fulani, ningependa kuona tunatamka vile vile tumetengeneza ajira kiasi gani kwa kila mwezi.
Lakini pia ajira zimeongezeka kwa kiasi fulani.
Hiyo inaweza ikakwambia kwamba uchumi wako
au kila mmoja anaweza akaona okay, sawa, tunapozungumzia uchumi umekuwa, ajira zimeongezeka kwa mujibu wa takwimu za kitaifa, vipato vimeongezeka.
kwa kiwango fulani. Ndio. Sasa la kwanza, la pili ni kuangalia skills za watu zimekuwa kwa kiwango gani. Haitoshi kusema kwamba tumeongeza vyuo vikuu, watu wengi wanatoka nje ya madarasa na korido za vyuo vikuu. Ni skills kiasi gani hao watu wanazo dhidi ya watu wengine. Ukweli ni kwamba unapotupima kwenye level za skills tuko chini kabisa, na kuna sababu ambazo ni genuine. Elimu yetu kwa maana pana kabisa ni kama vyuo vikuu vimekuwa more or less the same kama misikiti, mnatoa mahubiri, hakuna mtu anaweza kuona, hakuna interaction yote inaweza kutokea. Hivi ni vipimo sahihi. Unaangalia huduma zenu kwa mfano za kiafya na ubora wake. Na hivi sasa kuna jitihada kubwa kwa kweli zinafanyika katika eneo hilo. Kwa hiki ndicho nasema, ukiangalia haya mataifa ambayo tunasema kwamba tukiingia katika makubaliano hayo, that's where they win.
Sasa
Wana hiyo nguvu kubwa sana katika eneo hilo. Unapokuja kwenye huduma kwa mfano, na kuna vijana wamejaribu kufanya hapa Tanzania, wamejaribu kuanza kutuonesha. Angalia vijana wanaokuja na masuala fulani kwenye teknolojia. Sitaki kutaja hapa ikionekana tuwapigia debe watu hao. Angalia kwenye sekta ya fedha kwa mfano, au sekta ya elimu, watu wamekuja na ubunifu wa makampuni ya aina hiyo, alafu angalia inavyokuwa kwa kasi kubwa sana. Hiyo ndo sehemu ambayo unapaswa kuweka nguvu zaidi, na hapa unaweza kuzalisha zaidi, lakini ukawa na ushindani sawa sawa na wale. Of course hapa sio kwamba utegemezi, yani kutegemeana, yani you are independent if you are dependent. Yani lazima
Mimi nikutegemee wewe. Ndivyo uchumi wa dunia unavyofanya kazi. Kwa hiyo tuseme kwamba hatutawategemea, hawasemi kwamba hawatatutegemea.
Kwa hiyo ni lazima tutegemeane, lakini tujitegemee pia.
Tutegemeane, lakini tujitegemee pia.
Tuna uwezo wa kujitegemea, kwamba huyo unayemtegemea,
Ndio kujitegemea.
Swala sio kujitegemea. Swala pia, je, una uwezo wa kujitegemea?
Unaweza kujitegemea ambao
Kwa sababu
aha,
unapaswa kujenga kabisa.
haya yote tunayosema, mfano umezungumzia swala la elimu, let's say, na ukilinganisha elimu yetu, ni kweli kuna changamoto sana kwenye elimu yetu. Elimu yetu kwa mfano nchi, na tulee mfano wa Tanzania, haimfanyi kijana kuwa mwenye kujitegemea.
mwenye kujitegemea,
Inamfanya kijana kuwa mwenye kutegemea mahali fulani, kwamba akitoka chuo anatarajia kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni aina ya elimu ambayo tunapaswa kutoka.
ambako na kwenyewe kunaweza kuwa pia na mashaka.
Nchi kama nafikiri kama sio Vietnam, wao wametoka huko. Wao walianza, au mfano hata China yenyewe, kwa baadhi ya rafiki zangu ambao kule wanasema kwamba China wao wakitoka kwenye elimu ya awali kwa maana ya elimu ya sekondari, wanaelekea sasa kwenye elimu ya ufundi kwa maana ya vocational education. Alafu baada ya hapo ndio watu wanaelekea kwenye vyuo vikuu na maeneo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mtu akitoka katika eneo lile, hata asipoendelea mbele anaweza kuwa mbunifu na akawa anajiendesha maisha yake mwenyewe.
Ile la elimu tunaweza tukalipatia nafasi zaidi wakati mwingine, manake na lenyewe kama lina makando kando mengi ambayo yanahitaji mjadala wa kina.
Sahihi kabisa.
Dokta, ulidokeza kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais, nitamani sana tuisikilize story hii alafu tujaribu kuiangalia. Maana safari yetu imeanzia G20, tumekuja nchini kwa sababu ni muhimu sana. G20 ina maana gani kwetu kama hatuwezi
Ni kweli.
Kabisa, kabisa.
kuzungumza uchumi unaozungumzwa katika ngazi ya kidunia na sisi tunajiweka katika level ipi? Labda tuangalie ripoti ya mwenzetu Ramadhan Mvungi kule Arusha ambayo tumekuwa nayo pia katika taarifa yetu ya habari, kauli ya Mheshimiwa Rais.
Mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 520 fedha za serikali ya Tanzania, ikiwa ni mkopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Lakini kwanza ni uzinduzi wa mradi wenyewe kutoka katika kijiji cha Ulimringaringa, kata ya Kimnyak.
Kuna maeneo mengi TRA hamkusanyi, ni kwa sababu mipango yenu imekuwa ya kizamani. Badala ya kujenga urafiki na walipa kodi, ninyi mnataka kujenga uadui na walipa kodi. Badala ya kukaa na kuzungumza nao, ninyi mnawapelekea polisi kuwashika. Sasa ni wasii TRA, ni wasii Wizara ya Fedha, hebu mkae mjenge mkakati wa kweli, fair play ya kodi mnazozikusanya, ili wananchi wanaotaka kwenda kulipa kodi waone ni fahari kwenda kulipa kodi badala ya kukimbia kulipa kodi.
Ilikuwa ni uzinduzi wa mradi wa maji, lakini vile vile Rais Magufuli akatoa neema kwa wakazi wa eneo hili kuhakikisha kwamba barabara kutoka eneo la Mianzini hadi Ngaramtoni kilomita 18 inajengwa kwa kiwango cha lami ili kujibu maombi ya wakazi wa eneo hili waliokuwa wakilalamikia tatizo la barabara.
Sasa kwa zawadi yenu ya hapa, kwa upendo na kwa ahadi nyingi ambazo ziko mioyoni mwenu, na kwa jinsi nilivyowagusa moyoni mwenu, na kwa jinsi serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyopenda wananchi wake bila kubagua, bila kubagua dini au makabila, bila kubagua hata chama. Hata ungekuwa huna chama unahitaji maendeleo. Ninatoa maagizo barabara hii itengenezwe.
Neema pia ikawaangukia wakazi wa eneo la Oldonyosambu wilayani ya Arumeru ambao awali hawakuwa katika mpango wa mradi huu, lakini kutokana na changamoto ya maji yenye fluoride nyingi na kuwasababishia athari za kiafya, Rais Magufuli akaagiza pia wapatiwe huduma ya maji haya.
Ni lazima pia wananchi wa hapa wapate maji. Lazima maeneo ya vyanzo vya maji vyote vinavyotoka, wananchi wa maeneo hayo wapate maji. Haiwezekani maji yakawa yanachimbwa hapa yanakwenda kunywewa kule Arusha, wananchi wa hapa hawayaoni.
Na salamu za awali za ukaribisho kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya maji Profesa Makame Mbarawa ni kwamba mradi huu utakaotoa takriban lita milioni 200 kwa siku unataraji kukamilika mwaka 2020 mwezi Juni, na ukitaraji kuwanufaisha wakazi wanaozunguka maeneo mbalimbali ya Arusha.
Hivi sasa tunavyoongea, uzalishaji kwenye mji wa Arusha ni takriban lita milioni 45 kwa siku.
Kwa hivyo mradi huu utakapomalizika utaweza kuzalisha mara 4 ya maji yanayozalishwa sasa hivi.
Benki hii inaamini kuwa hakuna mtoto atakayekosa kwenda shule kwa sababu ya kukosa maji. Watu wazima kutoshughulikia shughuli za kiuchumi kwa sababu ya kutumia masaa mengi kutafuta maji umbali mrefu.
Vilevile Rais Magufuli ametumia fursa hii kuzungumzia suala la maendeleo mbalimbali ya nchi, akitolea mfano uanzishwaji wa reli, uanzishwaji wa miradi mikubwa ya umeme, pamoja na kuzungumzia suala la adha wanayokumbana nayo wakazi wa eneo la mipakani la uuzaji wa mifugo yao, akitaka mamlaka za mkoa wa Arusha kuanzisha utaratibu wa minada katika mipaka kwa ajili ya kuuza mifugo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arumeru, Arusha.
Haya, asante. Ni sehemu ya ziara ya Mheshimiwa Rais kule Arusha, na lengo la kurudisha klipu hiyo ilikuwa ni kuchukua ile sehemu ya kauli yake kuhusiana na utaratibu wa TRA katika ukusanyaji wa mapato kwamba si rafiki, na hilo lilianzisha wewe Dr. Bravious. Hebu tusaidie kulipa tafsiri pana.
Ndo ilikuwa tunazungumza uwezo wa chumi zetu, ili pale tunapotaka kushirikiana na wenzetu kuna masuala ambayo sisi wenyewe yanatudhibiti yakianzia kwetu, alafu tunapeleka lawama kwa mfumo wa uendeshaji uchumi wa dunia. Na hii hatumaanishi kwamba mfumo wa uendeshaji wa dunia ni mbovu, una changamoto zake, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kutenganisha shughuli za kiuchumi kati ya taifa moja na taifa jingine. Sasa moja ni swala la sera, sera zetu ambazo zinatokana na tunasema zile fiscal policies zetu. Kwa mfano njia za kibajeti kama za kikodi. Na ukijaribu kuangalia kwa mfano reports za Afrobarometer miaka kama, yani wastani wa miaka 6 toka sasa kwenda nyuma, utakuta kwamba kila mwaka Tanzania inazungumziwa juu ya changamoto ya jinsi gani kodi zetu tunazolipa, moja, sio economical. Yani you spend a lot of money kukusanya pesa kidogo. Na hii haina maana ya kwamba kidogo ukija ukaniambia kwamba umetumia shilingi 3 umekusanya shilingi 10. Kiuchumi hiyo ni kidogo, yani hiyo ni uliotumia ni kubwa kuliko ulichokikusanya.
Mkubwa.
La pili ni kwamba watu wanakuwa hawana uwezo wa kujua ni kodi gani wanapaswa kulipa na kwa wakati gani. Ndicho rais anachokizungumza na ndicho ambacho kimetokea katika uchumi wetu. Kwa kufanya hivi unasababisha mambo makubwa mawili. La kwanza, unasababisha kufubaa kwa shughuli za kibiashara ndani ya taifa. Lakini sehemu ya pili, unafanya kusinyaa kwa uwezo wa nchi kuzalisha na kuuza bidhaa nje ya nchi. Kwa sababu moja ya athari zake ni kwamba watu watatafuta sehemu ya kuwekeza nje ya mipaka ya taifa hilo ambalo sheria zake za kikodi ziko vile. Maana yake ni kwamba nguvu yenu ya kuzalisha inahamia sehemu nyingine. Kama hivyo ndivyo inavyotokea, tutakapotaka kupima rubaa za uingizaji na utoaji, yani exports na imports, tutakuta kwamba wewe unaathirika zaidi. Sasa baadaye ukijaribu, ukienda kwenye ile balance sheet, utasema kwamba hapana, hawa jamaa wanatuonea kwa sababu they are bringing a lot. Na hii ndio thinking pia ambayo hata Marekani inatokea kwa Donald Trump, kwa sababu anapowalaumu, na ngoja niseme mfano, anapowalaumu kwa mfano nchi kama Ujerumani kwenye biashara kwa mfano ya magari, ni kwamba kila bidhaa, magari yanayouzwa nchini Ujerumani yanauzwa nchini Marekani, pesa inayorudi sehemu kubwa sana inakwenda kwenye investment ya technology kwenye sekta ya viwanda nchini Ujerumani. Kinachotokea nchini Marekani wanapouza Ford nje, ni pesa kidogo sana inarudi kwenye investment katika maeneo yale. Hila haliwezi kuwa kosa la Ujerumani unapoangalia ufanyaji wa biashara kati ya Ujerumani na Marekani. Ni tatizo la sera za Marekani, ni tatizo la sera za kwetu. Kwa mfano unapoangalia TRA jinsi ambavyo wanakusanya kodi. Sasa sehemu ya pili nadhani alipaswa kuishia kwa TRA. Je, hiyo ambayo imekuwa ikisemwa restructuring ya mfumo wa kiuchumi kwa sababu hoja kubwa hapa itakuwa ni kwamba wao ndiko wanakoona wanakoweza kukusanya. Je, kuna kwingine ambako wanaweza kukusanya? Huko kwingine ni kupi?
Kila wakati umekuwa ukiona kila baada ya bajeti watu vyanzo vya mapato,
Kwa maana ya vyanzo vya mapato vipya.
Swala ni kuongeza vyanzo vya mapato.
vyanzo vya mapato kabisa.
Je, ni vipi?
Kila wakati watu wanalalamika, kila bajeti kila nini tunasema mbona vyanzo vya mapato, lakini upo ukweli ambao hatusemi. Je, ni kwa kiwango gani vyanzo hivi vya mapato vinaweza vikatokea ambavyo ni substantial kama mfumo, yani uendeshaji wa uchumi wenu unaweka zaidi katika sehemu ambayo haiwezi kuzalisha vyanzo vya mapato. Ni hivi, kama mpango wa kimkakati, yani domestic investment ya nchi, ni kuwekeza katika maeneo ambayo hayawezi kuwa yana reap kwa maana ya kupata kodi wakati huo, alafu mnawekeza kidogo katika maeneo mengine ambayo ya kila siku ambayo yanaingiza kodi kidogo.
Yanaingiza
Maana yake ni kwamba hawa watu kila watakapofikiria kupanua vyanzo vya mapato watakwenda tu kwenye hivyo vitu vidogo vidogo kila wakati, kwa hiyo havitakuwa substantial. Badala yake watakapobanwa kwamba wanapaswa kukusanya zaidi, na hii ni benchmark, wao watapaswa kutafuta njia yoyote ile ya kukusanya kodi. Haijaanzia Tanzania, itamuumiza mtu fulani.
na itamuumiza mtu fulani.
Sasa alternatively ni kwamba hawa sawa wafikirie, lakini zingati nataka kuambia kwenye sekta leo hii uwekezaji mkubwa sana katika uchumi wetu katika sekta zipi? Je, hizo sekta zina uwezo kiasi gani wa kuaugment tax base ya nchi? Ni kidogo. Lakini kuna sekta ambazo tumeziacha, thamani ya sekta zile ni kubwa sana. Yaani usiangalie sekta yenyewe independently, jinsi ukaangalia mnyororo wake wa thamani kwenye hiyo sekta unavyolinganisha, unaweza ukawa na matokeo makubwa.
Ilivyojiunganisha na maeneo mengine.
Na labda hapa ndio dhana ya Tanzania Viwanda inapopata nguvu zaidi, kwamba Tanzania Viwanda hiyo ikitafsiriwa kwa maana hiyo ni kwamba utakuta matatizo kama haya TRA wakati fulani hautaweza kuyaona, na ikitokea hivyo una nguvu ya kuofa, kwa sababu tukumbuke kwenye uchumi pia tuna hizi comparative advantages kati ya nchi na nchi nyingine. Sisi hatuwezi kuweza kuzalisha kila kitu, hatuwezi kuwa na kila kitu, lakini hata wale hawawezi kuwa na kila kitu.
Kwa lazima kuna kutegemeana.
Na kwa hiyo kuna nguvu za asili za kiuchumi ambazo zinafanya hivyo kazi.
Asante, asante Dr. Bravious.
Hii ndio hoja ambayo nadhani Rais alijaribu kuieleza,
Mheshimiwa Rais. Abbas, umechukua nini kwenye hii hoja?
Mimi kimsingi bado narudi pale pale, nakubaliana na Dokta. Swala ni namna gani TRA wanaweza wakawa wabunifu kuhakikisha kwanza wanaongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato. Kwa maana ya bahati mbaya tumeshuhudia kwamba miaka yote TRA wanaokusanya kodi ni wale wale wafanyabiashara wakubwa na wakati na wadogo kidogo, lakini pia hasa hasa wafanyakazi. Kuna sekta hizi ambazo sio rasmi hazijaguswa kwa mapana. Kwa hiyo nafikiri ipo haja kwa TRA sasa kuangalia namna gani wanaigusa sekta isiyo rasmi kuhakikisha na yenyewe inalipa kodi. Mimi nikupe mfano tu. Kwa mfano kwa sasa hivi tuna vijana wengi wa bodaboda. Inawezekana kukawa kuna utaratibu wa kuhakikisha hao wanakuwa na vikundi vyao na wanakuwa na utaratibu wa kuweza kulipa kodi. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo ni namna gani ya wao wanakuwa wabunifu. Lakini pia mimi ninachokiona changamoto nyingine
Japo Dr. Bravious anasema hivyo ni vyanzo vidogo vidogo hivyo ambavyo
ambavyo kama havijapewa nguvu na mifumo ya kiuchumi ni
inawezekana, lakini haviwezi
havijawekezewa kuvinyanya.
kosa la kiuchumi kwa tax, na ni kimsingi ni kosa la kiuchumi.
Aha.
Kwa mfano kuna sasa hivi masuala yaliyotokea kwenye sekta ya maji, ni kosa kiuchumi kufanya kutafuta mapato katika sekta ya maji
kutoka kwenye maji.
Ambao hujaiwekeza.
kwa jinsi sekta ya maji ilivyo, na huu unapaswa kuwa mjadala mkubwa wa kitaifa. Tukiacha hoja za kutaka vyanzo vya mapato au vya kuendesha uchumi wetu zikaendeshwa na watu wenye maarifa kidogo ya kiuchumi, kwa sababu wana platform za kujenga hoja na mazingira au za kuongoza,
Lakini hoja zimetolewa.
zile hoja hazijapata kwa sababu zimetolewa katika mazingira gani? Tungetegemea sisi, kuna mfano tuna chama cha wachumi Tanzania, tungetegemea hoja kama ile kwa mfano ipelekwe kwenye chama cha wachumi Tanzania, tungetegemea hoja kama ile ipelekwe kwenye taasisi za kiuchumi
Ni hoja ipi kwa wale ambao hawakuijua?
labda nyie mwanze mniambie ni
Hoja swala lilikuwa ni kwamba tozo za maji kodi, lakini nafikiri katibu mkuu
kodi, ndio za visima.
Hii ya visima.
alijaribu kuainisha, akaeleza kwamba ni nani anapaswa kulipa, sio mtu ambaye anatumia nyumbani kwa matumizi yake, na ilielezwa makampuni
Ukumbuke lakini dokta, hii sio jambo jipya, limekuwepo. Sema ni sheria ambayo ilikuwa imelala.
ilikuwa haijachukua kasi yake.
Uchumi, niwahi kueleza kwamba uchumi hauendeshwi kwa sheria.
Sio sheria.
Sheria zinalinda mifumo ya kiuchumi. Hii ndio kosa. Na wakati mmoja, kwa mfano hivi sasa, wakati mmoja tunajaribu kujenga hiyo hoja. Yaani tunasema kama hiki kilikuwa hivi, lakini hakikupaswa kuwa, nani aende vile. Hapo tunakubaliana. Lakini inapokuja kitu kingine katika mazingira yale yale, tunasema hapana, sheria ilikuwepo.
No, you can't run the economy that way. You can't.
Kwenye eneo la ubunifu mimi nafikiri kuna kipindi fulani niliwahi kukutana na kaka yangu wa TRA pale. Niliwahi kumueleza kwamba hivi kwa nini TRA isifikirie sasa baada ya kukaa kule wako kule wamejifungia, lakini tuna maofisi haya ya kata, tuna maafisa sijui wa tarafa, sijui tuna maafisa wa elimu wa kata. Kwa nini tusina maafisa wa kodi wa kata ambao watakuwa wakiwa wanapewa taski kabisa?
Si wako katika halmashauri au?
Sasa katika halmashauri ni eneo la mbali sana.
Ndio, wanafikaje kule?
Kwa nini wasishuke mpaka chini? Kwa waanzie huku kwamba hawa wanakuwa na taski kwamba wewe katika kata yako kuna biashara ngapi? Je, ni kipi kama TRA tunaweza kikafanyika hapo tukaongeza tax base? Kwa kutoka kwenye hili sasa wanaweza wakawa wanaweza kuhakikisha
Sawa, lakini ukichukua hoja ya Mheshimiwa Rais ni ule msigano katika uchukuaji wa kodi. Anasema ifike mahali Tanzania tulipe kodi, tujivunie kwenda kulipa kodi.
ni kweli.
Lakini kwa sababu mifumo si rafiki, kwanza huyu mtu hajui anatakiwa kulipa shilingi ngapi kwa wakati gani, kwa nani, mamlaka ziko nyingi, alafu makadirio ya alipe shilingi ngapi yanamwogopesha, na mwisho wa siku atatafuta kichaka cha kujificha.
Faraja, bado tunarudi pale pale kwenye ubunifu, kwamba kukosa ubunifu nafikiri ndio inapelekea sasa kuona kwamba Faraja huyu ndio tukipata kodi kutoka kwake tunaweza tukawa tumefikia lengo fulani. Kwa ni lazima tuipate kutoka kwake. Sasa nafikiri haya ndio yanapelekea sasa kuwepo kuna misuguano baina ya walipa kodi na wanaotakiwa kudai kodi. Kwa kunatakiwa, ipo haja ya kuongezeka ubunifu katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato kuliko sasa kuangalia vyanzo vichache hivi ambavyo ndio kila siku vinakuwa ni hivi hivyo. Kwa hiyo ni swala la taasisi hii sasa kukaa kujitathmini na kuona ni wapi wanaweza kuanzia na kufikia mafanikio kama Mheshimiwa Rais anavyotaka.
Asante, asante. Muda wetu si rafiki sana. Tulianzia G20, tukaangalia uchumi na makubaliano yaliyotokea, mivutano ya hapa na pale, mijadala ya viongozi hao wenye nguvu duniani kiuchumi. Lakini mkutano huu umemalizika katika kipindi ambacho umemalizika pia mkutano wa nchi za Afrika Mashariki. Dr. Bravious, unaona connection yoyote kati ya nchi zetu za Afrika Mashariki na kilichotokea G20 katika masuala ya kunufaika kiuchumi?
Ndio, kwanza kwa kawaida mkutano wa G20 wanayo fursa ya kualika mataifa mengine ambayo hayahusiani na hiyo, kwa sababu kwa mategemeo.
Kama Paul Kagame alikwenda, sio?
Kwa hiyo kwa mfano eneo hili lilikuwa na Rais Paul Kagame, ni mjumbe wa wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki.
Afrika.
Kwa hiyo ni nini hasa alikipeleka kama kielelezo cha eneo la kwetu? Unaweza ukapo uhusiano wa jambo hilo. La pili nadhani ambalo ni kubwa, ukijaribu kuangalia Afrika Mashariki inavyo operate, na umesikia wanasema pale marais hasa Uhuru Kenyatta na Rais Magufuli wakati wanafungua ile watu jinsi gani watu watafanya biashara na ni watu wa aina gani, waangaliweje, na inaturudisha katika mjadala huu. Ukiziangalia zile nchi zote kwa kweli hizo ambazo tunasema ni G20, mifumo yao inakuambia jambo moja. Kwa mfano ni kwamba the surest way to make the poor person more poorer is to tax him or her. Kwa haya majadiliano yote unaona yaliyotuleta hapa tukafika kwenye jinsi gani
Kwa hiyo yani uhakika wa kumfanya mtu maskini aendelee kuwa maskini ni kumpiga kodi.
ni kumpiga kodi za kutosha. Sasa usije ukatuambia kwamba watu lazima walipe kodi, tunapiga kodi, piga kodi, kila mtu alipe kodi. Uchumi hauendi hivyo, kwamba watu wanalipa kodi ndio, lakini mazingira ya watu wale kulipa kodi. Na mwaka 79 wewe na mimi labda sijazaliwa, World Bank walikuwa wanazishauri nchi za Afrika kwamba hakikisha kwamba watu wana vipato, hakikisha uchumi wao, uchumi unafanya kazi, wanapata vipato.
Mwaka gani?
Alafu mwaka 79 ripoti ya mwaka ya World Bank kwamba mkishapata vipato hivyo walipe kodi hawa watu. Ndivyo chumi hizo ambazo tunasema kwamba 85% ya biashara yote inafanyika kule wanavyofanya. Je, unapokuwa na jumuiya ya Afrika Mashariki aina hii, tunapoelekea kule mbele, ni kwa jinsi gani tunaweza kufanya vitu hivi? La pili ni kuharmonize mifumo yenyewe. Hivi unaliona lijitu kama EU liko pale kama nchi wake, lile limekwenda kulinda maslahi ya matajiri. Lile dude, angalia vinchi vilivyoko kule barani Ulaya, lakini bado wana lidude fulani pale linaenda kulinda maslahi yao. Una jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwa kiwango gani? Kwa mfano tuna uwezo vinguvu kweli kweli, lakini bado kuna lidude pale eti nalo ni sehemu.
Yaani ndani ya EU kuna nchi zenye nguvu kiuchumi, lakini zimefunikwa.
Afrika Mashariki, jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwa kiwango gani tunayo nguvu hiyo ya kuendelea kulinda maslahi Yetu kwa maana ya kushindana. Na hapa ndipo inatupa jibu kwamba je, mnaweza kuzungumza habari za protectionism? Mnapozungumza ndani ya jumuiya, mnavivunjavunja hivi vinchi. Kinchi kina watu milioni 50, 45. Ni uchumi gani unaweza kuthrive katika mazingira yale, hasa ukiwa na mifumo wiki kama hii? Unahitaji watu wanaoweza kuconsume. Aliangalia nchi kama Brazil, aliangalia nchi kama Russia, aliangalia nchi kama Marekani, aliangalia EU wenyewe. Watu milioni 500 wako EU. Lazima nadhani tujaribu kuembrace vitu vizuri, hata kama wameungana.
Yaani milioni 500 na wameungana.
Lile ni soko. Mgogoro mkubwa wa Brexit na EU uko pale. Brazil, Indonesia, Russia, China, Canada. Niambie ni kinchi gani kina watu milioni 20, milioni 10? Hivi ni vinchi kweli vyenye nguvu za kutosha. Ndipo Afrika Mashariki inapaswa kuendelea. Kwa hiyo ni lazima wakati tunataka kujenga jumuiya yenye nguvu za kutosha, kuna tofauti ndogo ndogo na za mifumo ya kibiashara ambazo zinapaswa kuondoka ili tuwe na sauti. Paul Kagame hawezi kuwa na sauti pale. Yaani anazungumza habari ya Rwanda. Ni vitu gani hivi? Sana sana wanaweza kutafuta njia za kuweza kutafuta jinsi ya kuja kufyonza malighafi. Lakini unapokuwa na block yenye nguvu za aina hiyo,
Yaani kwa maana hiyo unataka kusema kwamba East Africa ilipaswa kwenda kama block.
yani tulipaswa kuwa tumeshafikia hatua hiyo siku nyingi. Anapokwenda pale, anaenda mtu anasimama kama nchi au sehemu ya kiuchumi. Achana na nchi kwa sababu watu wengine wanataka kujilinda. Sehemu ya kiuchumi inayowakilishwa watu milioni 200. Silipo hapo EU watu milioni 500 wako pale. Kwa hiyo leo angekuwa anatoka kule Paul Kagame anasema ndicho anachokisimamia. Amekwenda pale kama rais wa Rwanda na kama rais mwenye sauti labda upande wa Afrika, lakini sio aina hiyo. Kwa unapojaribu kutafuta hayo mahusiano, kuangalia mechanism na modo ya kuendesha chumi zao, nadhani ni muhimu zaidi.
Asante. Tunaelekea mwisho. Abbas, mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki na tafsiri yake katika uchumi wetu na hasa ukiangazia G20 ilivyokamilika na
Kwanza nianzie kwa Rais Kagame. Kwenda kule nafikiri ni kutokana naye kuwa mwenyekiti wa AU. Sababu wao wameialika nafikiri AU kwa kuangalia kama umezungumzia pia eneo la watu. Ukiangalia AU kwa ujumla Afrika nzima ina watu zaidi ya takriban bilioni 1.3. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo haya manchi haya ya G20 yanaitazama kama eneo la soko, eneo la uwekezaji, pia eneo la kufanya kuhakikisha teknolojia yao wanakuja kufanyia tafiti.
Lakini basi hapo najua swala la muda, lakini hapa usije kaunganisha kwenye hicho kivuli.
Ndio.
Afrika ni watu bilioni 1 kwenye vinchi vilivyogawanyika gawanyika, walau
Sahihi kabisa.
havina umoja.
kiuchumi, walau kiuchumi.
Ndio manake
Hawa EU, hawa G20 wanaitazama Afrika kwa umoja wake. Kwa hii population ya watu bilioni 1.3, hawaitazami Afrika kwa nchi moja moja. Kwa hiyo kwenda kwa Kagame pale nafikiri ni kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa AU wa kipindi hiki. Lakini nikirudi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, nadhani kuna changamoto ambazo zinaweza zikapelekea kwenda kwa taratibu sana kwa mafanikio yale ambayo tunataka kuyafikia, kwa sababu tumesikia rais kwa mfano wa Kenya akisema kwamba wanataka kufika kwenye ile hatua ya kuwa na umoja wa kisiasa kwa maana ya political union. Sasa ama political federation, tunaweza kufika huku ikiwa baadhi ya viongozi wanakuwa hawahudhurii. Tukumbuke kuna kanuni ya 11 nafikiri ya mwendelezo, kwa maana ya mwendelezo wa vikao vya wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki inataka kuwepo na uwakilishi wa wakuu wote ndio maamuzi yaweze kufanyika. Ama pasipokuwepo na wawakilishi, basi awepo, asipokuwepo kiongozi kwa maana mkuu wa nchi ama rais, awepo mwakilishi. Kwamba ukiangalia Sudani Kusini walituma mwakilishi, na ukiangalia Rwanda walituma mwakilishi, Burundi hawakwenda.
Burundi hawakwenda kabisa.
Kwa hapo unarudi kwenye mgogoro ambao unatokea katika Burundi wenyewe. Kwa inawezekana kabisa changamoto za mgogoro ndizo ambazo zimepelekea wao kuona kwamba hatuna haja ya kwenda. Tukumbuke hivi karibuni walimgomea mzee wetu rais mstaafu Benjamin William Mkapa kusuluhisha mgogoro wao ule.
Mkapa.
Wakasema sisi na sababu walioitoa ilikuwa ni wanasema kulikuwa kuna sherehe, nafikiri ilikuwa sherehe ya kitaifa. Sababu ambazo ukizitazama watu wanakupa sababu nyingine za kidiplomasia, lakini kuna kitu ambacho anaonesha kwamba mimi sitaki kusuluhishwa ama mimi sitaki kusuluhishwa na mtu fulani.
Na uzito
Kuna swala fulani. Kwanza tukianzia kwenye swala la migogoro. Migogoro hii inapotokea kuna namna ya kuiendea. Kwanza hawa wasuluhishaji wana kitu wanatakiwa waangalie kwamba kupima, je, tunakubalika vipi? Je, hawa wana imani vipi kiasi gani kwa sasa na nani yetu? Na ukiangalia baadhi ya wa Burundi wanaonesha kwamba walikuwa na imani sana na commission ile ya kipindi kile ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mwalimu Nyerere, Na kipindi kile ile ya Mandela ya Arusha Peace Accord kuliko hivi sasa. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto hii ambayo inajitokeza kwa sasa. Kwa hiyo ndio iliyopelekea wao kutokuhudhuria. Kwa hiyo tafsiri hapa ni kufifia kwa maendeleo yale tarajiwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutokana na kusuasua.
Haya.
Tukumbuke tarehe 27 wamepanga kukutana tena. Nini kitatokea endapo Burundi hawatahudhuria tena na hawatatoa taarifa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kipindi hiki nafikiri wanapaswa sasa wakae wajaribu kuhakikisha kuangalia namna gani Burundi mgogoro unasuluhishwa na hatimaye sasa viongozi hao wanakuja kushiriki na maamuzi yanafanyika. Tukumbuke Somalia waliomba kuingia. Inawezekana ikawa changamoto kwa sababu mnapoingiza nchi katika nchi kama hii inapoingia katika jumuiya ambayo na yenyewe ina migogoro. Tuna mgogoro wa Burundi, na kwa maana yenyewe Burundi haijakuwa stable, haijakuwa imara kiamani.
Hajakuwa sawa.
Tunaikaribisha Somalia ambayo sasa hivi inaomba kuingia, ina changamoto zake za kisiasa za ndani. Nini kitatokea? Ni sawa sawa na mtu ambaye labda kuna mtu labda ana magonjwa ya mafua, labda unamuona anapiga chafya, unamkaribisha anakaa nawe. Kwa hiyo ni wazi nawe utapata chafya. Kwa hiyo hii una antivirus.
Kwa sababu una antivirus.
Kwa hiyo changamoto nafikiri.
Nikushukuru sana, muda wetu si rafiki kuendelea. Abbas Mwalimu, asante kwa kushiriki nasi asubuhi. Asante sana Dr.
Asante sana Faraja.
Braves kwa kuwa nasi. Mimi nikushukuru pia mtazamaji. Live Entertainment ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraji Sendegea.